Ni Jumatatu saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, tunapoelekea miaka 7 ya Samahat Mufti Jamhuria itakayotimia tarehe 22 mwezi huu wa 6 2022, ambayo ilianzia tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2015 ndani ya mji wa Bagamoyo, ambapo kama mnavyofahamu mkutano wa Baraza la Ulama ulifanyika pale ili kumteua Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeiri bin Ali bin Mbwana kukaimu mufti. Huyu hapa mshauri wa Mufti Alhaj Omar Yahya Al-Qadiri Ar-Ramei anasema:
Na mahala penyewe hapa Bagamoyo. Sisi watu wa Bagamoyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kusema ukweli, safari yake Mufti ilianzia hapa Bagamoyo. Tumefarijika sana, tumeona mji wa Bagamoyo una baraka naye, kwa sababu BAKWATA ya zamani tuliokuwa tunaijua sio BAKWATA ya leo. Alafu eneo lenyewe ni karibu kabisa walipolala pale wakubwa wakina Sheikh Ramia, wakina Sheikh Muhammad Ramia, masharifu wakubwa wakubwa. Na narudia kuzungumza kutokana na sababu hiyo, bara dini imeingia kutoka Zanzibar kupitia Bagamoyo, dini ya Kiislamu ndio ikatambaa maeneo yote ya bara. Kwa hiyo Bagamoyo ni kitovu cha dini.
Mheshimiwa mshauri, lakini bado hujapasua jipu. Ni kwa nini hasa nyinyi kama Waislamu wa ummi na wakazi wa Bagamoyo mnajifaharisha, mnashukuru kwa kitendo cha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kutoka Dar es Salaam, yeye na wajumbe wenzake wa Baraza la Ulama, na kuja kufanya uteuzi au uchaguzi ndani ya mji wa Bagamoyo?
Kama ni hoteli Dar es Salaam ziko nyingi nzuri nzuri za kifahari, lakini Mwenyezi Mungu aliwasukuma waje kulifanya jambo hili Bagamoyo, na ndio maana mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi ana baraka nyingi.
Safi sana. Alhaj Sheikh Omar, unaonekana ni mkongwe katika duru za Kiislamu humu nchini, pengine hata za kisiasa. Hebu tupe picha unayoiona wewe ya mabadiliko ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lile na hili la miaka 7 ya Samahat Mufti al-Jamhuri Ad-Doktor Abubakar Zubeir bin Ali Ibn Mbwana.
BAKWATA ya zamani tofauti na sasa hivi. BAKWATA ya zamani ilikuwa hata unaingia kwenye msikiti ule unasema hapa kweli ndio BAKWATA, ilikuwa hakuna watu, lakini Sheikh Abubakar Zuberi kaja kuigomboa BAKWATA.
Alhaj As-Sayyid Al-Fadhil ya Maulana, Mheshimiwa Mshauri, katika nukta hiyo hiyo una jambo lingine
Ni mufti wa kwanza Tanzania kufanya mipango mpaka kumepatikana msikiti ambao unafanana na hadhi ya chombo chenyewe cha BAKWATA.
Kuhusu elimu, namna Mheshimiwa Mufti alivyotazama suala zima la elimu. Mufti huyu hapa Alhaji Omar anakuja kama hivi.
Kaweka BAKWATA Online Academia, masomo ambayo unaweza kusoma hata ukiwa nyumbani. Hii ndio maana Uislamu, yaani Uislamu na maendeleo.
Wewe ni miongoni mwa washauri wa Samahat Mufti al-Jamhuriya Sheikh Ad-Doktor Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana. Kipengele hiki cha ushauri unakizungumziaje katika hii miaka 7?
Huyu Sheikh Abubakar Zuberi, Samaha Sheikh Abubakar Zuberi ndio mufti wa kwanza aliyeteua washauri, haijapata kutokea toka kuanza BAKWATA, na mmojawapo ni mimi. Akanipa maelekezo kwamba washauri wanatakiwa wawe na ofisi, ofisi yenyewe inatakiwa iwe namna hii kama mlivyoona. Haya maelekezo ya mufti,
Hey, maelekezo ya mufti. Kwa nini hasa ya Sayyidi ya Habibi al-Umma?
kwa sababu ofisi hii ni ya kwake. Kila ukionacho katika ofisi hii ni maelekezo yake yeye,
Sheikhuna al-Fadhil, hapo hasa una maana gani?
mpaka rangi za ukuta, makapeti haya mnayaona. Hivi ndio mandhari ambayo anayetaka mufti.
Na maendeleo ambayo anataka mufti kwa viongozi wote wa BAKWATA ni ya kwake, kwa sababu muda wowote anaweza akaja akataka kukaa na baraza la ulama na mambo mengine yoyote, na ndiyo maana akataka ofisi hii iwe hivi, iwe safi na kubwa ya kukaa watu 10, 20 mpaka 30 wakiwa wametulia. Akitaka kukaa wanawake upande wao, akitaka kukaa wanaume upande wao. Ndio ofisi zinatakiwa ziwe hivi kwa maelekezo yake,
Sayyidi Habibi, umefafanua, lakini mimi ningeomba uniweke sawa zaidi mimi na watazamaji wetu wengi walioko nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini Samahat Mufti Jamhuri anapozungumzia ofisi ya kwako au ya kwake kama ulivyosema, anazungumzia viwango, ofisi iwe katika kiwango kizuri? Kwa nini hasa?
kwa sababu BAKWATA ni chombo kikubwa, dhamana ya Waislamu wote iko BAKWATA, na kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania ni Sheikh Abubakar Zubeir Samaha, mufti wa Tanzania. Serikali ndiyo waniyemsikiliza, na ndiyo maana mufti ana washauri wengi. Mimi na Sheikh Abubakar Khalidi, mimi Sheikh Omar Yahya na Sheikh Abubakar Khalidi ni washauri wa mambo mengi maalum, lakini vile vile mufti anawashauri hawa wengine wawili wa uchumi. Hata mtume alikuwa na washauri, hata rais anawashauri. Hakuna kiongozi asiyokuwa na washauri. Kwa hiyo, kwa sababu yeye ni mtu wa takwa na mtu mwenye hofu na Mwenyezi Mungu na sio muuchu wa madaraka. Kwa hiyo akaona, mbona hili lipo, kwa nini nisilifanye? Ndio akaamua kuweka washauri. Angekuwa dikteta, angebaki na mufti wake mwenyewe. Yeye ndio mufti, asingetaka mshauri.
Kabla hatujahama kwenye pointi hii, hebu zungumza wewe ukiwa kama mshauri, maanake tumezungumza mara ya pili hii sasa, ushauri, mshauri, washauri, na wewe ni miongoni mwa hao washauri. Hivi huu ushauri uko kwenye kanuni, kwenye katiba au uko wapi hasa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, au Mheshimiwa Mufti ameamua na kutekeleza juu juu tu? Sayyidi
Ushauri, watu wasifikirie tu kakaa tu labda kwenye njozi kaamka akasema niweke mshauri kama yeye mwenyewe binafsi. Hapana, yalipita mawazo na ukafanywa mkutano mkuu Dodoma, ikapitishwa ikawekwa kwenye katiba. Kwa hiyo washauri tumo ndani ya katiba, wasifikirie hili jambo limetoka labda uchochoroni. Hapa liko ndani ya katiba, na ndiyo maana tunafanya kazi kwa mujibu wa katiba na nguvu zote tunahakikisha tunamsaidia. Kazi yetu sisi sio kupeleka majungu, kazi yetu sisi kumsaidia ili BAKWATA izidi kunawiri.
Alhaj, min fadlika Alhaj Umar Yahya Ramia, hebu tutoke sasa kwenye ofisi yako hii ya kifahari twende Bagamoyo kwa ujumla wake. Ni ipi nafasi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndani ya Bagamoyo kwa sasa na hata kwa siku zilizopita, na ni tangu lini hasa nafasi hiyo iko kwa namna hiyo katika mji huu wa Bagamoyo na wilaya nzima kwa ujumla?
Sisi Bagamoyo tuna historia ya uhuru, lakini vile vile tuna historia ya baraza. Ilipoanza BAKWATA, Sheikh Mohamed Ramia alikuwepo katika ushauri wa baraza la BAKWATA, akamtoa mwanawe Sheikh Yahya akamweka ndo mwenyekiti wa wilaya ya Bagamoyo BAKWATA. Akachika Sheikh Yahya bin Mohamed Ramia, pofika muda wake Mwenyezi Mungu amemchukua, akashika Sheikh Abdurrahman bin Mohamed Ramia, akashika nafasi ya BAKWATA wilaya ya Bagamoyo. Akenda katika miaka yake nayo 10 akafariki. Akashika Sheikh Abdallah Jembe, Sheikh wa BAKWATA. Ilipokuwa macho yake yameathirika, BAKWATA ikaporwa. Lakini baadaye Sheikh Abdallah Masudi Jembe akasema BAKWATA itarudi hii, Omari mtairudisha hii. Na kweli ikafika kipindi BAKWATA ikarudi kwa Sheikh Abdul Qadir vya Sheikh Muhammad Ramia, ni Sheikh wa wilaya ya Bagamoyo hivi sasa.
Kwa maana nyingine unaweza ukasema kwamba Zawiyatul Qadiria, Zawiya kuu ya Mharitani Bagamoyo, ndiyo inayoongoza Tarikatul Qadiria, lakini pia ndio inaongoza Tarikatul Qadiria katika nchi hii, lakini ndio inayoongoza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwenye wilaya ya Bagamoyo. Au
Kama shekhe wa Tarikatul Qadiria na huku ni shekhe wa BAKWATA wilaya ya Bagamoyo. Mimi kama mwenyekiti wa Zawiya Tarikatul Qadiria makao makuu, na huku Mwenyezi Mungu amejalia mufti kaniona kanichagua kuwa mshauri wake. Kwa hiyo BAKWATA Bagamoyo asili haikuanza sasa hivi.
Tutoke Bagamoyo kwa sababu mimi nakujua wewe nchi hii umeitembea na nchi za nje umetembea maeneo mengi ya bara hili la Afrika na hata nje ya bara la Afrika, na una uzoefu wa kuzungumza na kukutana na watu wengi sana. Ndio maana Samahat Mufti amekupa kazi ya ushauri. Hali ya kukubalika kwa BAKWATA sasa unaweza ukaipima na ukageji pale inasomaje kwa sasa?
Nitakupeni mfano mmoja. Zamani kabla ya Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, BAKWATA taasisi nyingine au Waislamu wengine walikuwa wakipiga kelele sana, BAKWATA iko hivi, BAKWATA iko hivi, BAKWATA iko hivi. Lakini toka shike Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana doktori, yani watu hawana kelele na BAKWATA iko kimya kwa sababu anawasikiliza. Alipolichagua katika kuzungumza zungumza naye na ushauri, nikamuuliza hivyo, shekhe, nani hauelewani nao au taasisi gani? Akasema mimi sina ugomvi na taasisi yoyote, wote mimi niko nao tu, wala hakuna tatizo. Na mimi mwenyewe nimekaa nimejiridhisha, nimeona ni kweli,
Hey ya sayyidi, ya habibi, ya habibi, ya habibi, umejiridhisha kivipi?
kwa sababu mimi nimezaliwa 1962. Shekhe wa kwanza wa BAKWATA nimemuona, Shekhe Simba nimemuona, na Shekhe Simba nimemuona wakati nikipitia niko kwa Shekhe Yahya Hussein. Kwa hiyo viongozi wengi wa BAKWATA na wafahamu kwa muda mrefu kabla sijachaguliwa katika nafasi hii. Wengi wananifahamu na wafahamu kwa kupitia huku Zawiyani Bagamoyo na kupitia kwa Shekhe Yahya Hussein ambaye ni kakaangu. Maana Shekhe Yahya Hussein asili yake Bagamoyo.
Sasa kwa mtazamo wako, Samahat Mufti al-Jamhuri Ad-Doktor Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana amechangia kwa kiasi gani uwapo utulivu ndani ya Waislamu, ndani ya madhehebu yao, ndani ya nchi hii tukufu ya Tanzania, na amejengaje ushirikiano, amechangia kiasi gani kujenga ushirikiano mwema baina ya Waislamu wao, baina ya Waislamu na wanadini wengine, na baina ya Watanzania kwa ujumla wake?
Huu utulivu aliyoutengeneza Sheikh Abubakar Zuberi kwa hii miaka 7 hii, Waislamu wanaelewana vizuri, na hata serikali inaangalia Waislamu hawana mgogoro, hata jamii nyingine, hata nje ya jamii nyingine watu wanaishi vizuri baina ya Waislamu na Wakristo. Huo ndio ukweli, ni amani tu. Uongozi kila mtu ana baraka nao. Unaweza ukapewa uongozi ukawa yabisi, lakini ukapewa uongozi ukawa una baraka, una matunda. Leo hii, zamani ukaenda BAKWATA hukuti watu, lakini Sheikh Abubakar Zuberi akishuka pale ofisini BAKWATA watu wanajaa namna hii, wanajaa. Kwa nini wanajaa? Kwa sababu sio kwamba anawapa fedha, ulimi wake.
Jicho lako linaona mbali. Sasa hebu tusaidie, lielekeze kwenye upande wa serikali yetu tukufu, tuone nayo serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa sasa inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, inamchukuliaje na inamweka kwenye hadhi gani Samaha Mufti al-Jamhuria Dr. Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana?
Na nashukuru sana, naishukuru serikali au tunaishukuru serikali sisi ambao viongozi wa BAKWATA jinsi walivyomthamini Samaha Mufti Al-Sheikh Abubakar Zuberi Doktori, hata msafara wake personality zake alizopewa ni za serikali, za kiserikali. Kwa hiyo Waislamu, serikali inatujali jamani. Akijaliwa kiongozi wenu lazima mjisikie fahari.
Kabla hatujaruka kwenye pointi nyingine, hapa hapa unaweza ukaleta mfano kwenye haya uzungumzayo.
Wakiwa na jambo, serikali ikiwa kiongozi Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi waliopita, tusimwache naye huyu aliyopita, wakiwa na jambo wanamwita, wakitaka ushauri wanamwita, na wakiona kuna jambo wanamwita, wanamshauri, naye anafata au anatimiza. Mpaka hata juzi tumeshuhudia amekwenda kufungua msikiti Bukoba, amekwenda kufungua msikiti Bukoba Mama Samia Suluhu Hassan. Mufti aliitwa akashirikishwa na akaenda. Kwa nini? Kwa sababu mufti ambaye anakubalika.
Sasa hebu tusaidie sote sisi Waislamu wa Tanzania kutoka kaskazini Arusha, Tanga hadi Mara na Mwanza na Bukoba mpaka kusini Tunduma, kule Songwe, lakini pia Songea mpaka Mtwara na hapa katikati na Pemba, Unguja mpaka Kigoma. Tuingie kwenye masikio ya Samaha Mufti Jamhuria Dr. Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana, utusaidie kufahamu anapenda au hapendi kusikia nini.
Mufti hapendi majungu. Mufti hata mtu kama anampelekea jungu anajua kabisa huyu ananiletea jungu, lakini anamtoa kistaarabu. Hapendi kumuudhi mtu. Sheikh Abubakar Zubeir.
Ukiwa kama mshauri wa Samaha Mufti Jamhuria, hebu sema lolote kwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mikoani na hususan mashehe kwenye mikoa na wilaya, kata mpaka misikiti.
Sasa nilichosema, rai yangu au ombi langu, mufti anafanya vizuri, lakini ana wakilishi wake. Mashekhe wa mikoa ndio wawakilishi wa mufti, mashekhe wa wilaya ndio wawakilishi wa mufti, na sisi washauri. Sasa mashekhe wa mikoa kwenye mapungufu, hebu jaribuni basi kwanza kujiweka vizuri ili yawe mapungufu yasionekane. Muende kama alivyokwenda yeye, au hata kama hamtofikia kiasi alichokwenda yeye, basi fike hata nusu au moja kasorobo. Manake nasema haya, kama mtu umeteuliwa na mufti, amekuamini, kakuona unafaa, ndio maana akakuteua kukasimu madaraka yake umsaidie. Inatakiwa naye tuwe madhubuti. Ukiambiwa amri kitoka, jambo likitoka kwa mufti tufanye hivi, ambalo jambo hilo liko kwenye katiba, wewe una wasiwasi gani? Kwa nini usilifanye? Na ndiyo kazi yako, inatakiwa ulifanye. Ndiyo kukua kwa BAKWATA. Mimi nasema tatizo kubwa, mashehe wa mikoa na wa wilaya wote mnafaa, na ndio maana mmewekwa ngazi hizo, kwa sababu mnafutu masala, mambo yote ya Kiislamu mnakwenda nayo, misoma mnafutu. Tatizo kubwa lililokuwepo sasa hivi uchumi.
Barabara barabara barabara. Tamam. Kuhusu watendaji, je, una lipi la kuwanasihi?
Watendaji mnalo nyinyi ndio mnaoshughulikia masuala ya miradi na uchumi, wenye viti, makatibu, wenye viti maanake sema wenye viti wa halmashauri ya BAKWATA na makatibu wake, ndiyo kazi zenu. Mbona taifa, mwenyekiti wa halmashauri wa taifa Alhaji Dr. Sheikh Mataka, mbona anafanya vitu vizuri tu? Sasa kama taifa anafanya vitu vizuri, kwa nini katika wilaya na mikoa msifanye vitu vizuri? Serikali haina tatizo, inatakiwa ufate sheria tu, kwa sababu serikali inaangalia katiba yako inasemaje. Na katiba ya BAKWATA inasema lazima, yani miradi ipo, mashule, madispensari, shule, hospitali za rufaa zipo, ndio mambo yenyewe, viwanda ipo. Tunashindwa hata kuomba ardhi, wenzetu wakichukua tunapiga kelele. Why? Hebu nenda kajaribuni watendaji, nendeni kwenye maofisi ya ardhi, nendeni kwa wakurugenzi, kajaribuni kuomba, afu muone mfukuzwe, mlete taarifa, jamaa tumekwenda omba tumefukuzwa. Lakini hapana, uoga usiwepo, kwa sababu ni haki. Unaweza kuwa ni haki yako, lakini wewe mwenyewe unajiogopesha. Tusende hivyo. Ukipewa nafasi au ukitaka nafasi umepewa, itumikie. Leo katibu mkuu Sheikh Nuhu Mruma kafiti katika ukatibu wake, yuko vizuri, anachapa kazi. Mufti anachapa kazi, yeye anachapa kazi, katibu, mwenyekiti wa nani hii halmashauri Sheikh Mataka anachapa kazi.
Baraza la Ulamaa zuri, lina maadili. Yaani BAKWATA imetulia bwana. Mtu akishika sehemu ya protocol, wakina nani, Sheikh nani Mohamed Nasor anatulia kwenye protocol, unamuona kwamba huyu kweli mtu wa protocol. Haidar Kambwili mkurugenzi wa hija anaifanya kazi yake vizuri. Wakina Sheikh Musa Ahmed katibu wa Mufti anafanya kazi yake vizuri. Ukienda kwa nani Baguani, katibu msaidizi wa Mufti anafanya kazi vizuri. Ndiyo, kila mtu anajua nafasi yake taifani.
Kabla hatujamaliza, Sayyidi Habibi Umma, mkongwe, mwenyeji, mzee mwenyewe mwenye Bagamoyo, mwenyekiti wa Tarikatul Qadiriya Zawiya Kuu Mharitani, mshauri wa Mufti, ukiwa ndani ya ofisi yako, ofisi adhimu ya kifahari, hebu sasa unaonaje wewe jumuiya ambazo zimeundwa na kuimarika wakati wa Samahat Mufti Jamhuriya, jumuiya ya vijana na jumuiya ya wanawake, unasemaje kuhusu jumuiya hizi mbili, zinakwendaje?
Kuna jumuiya ya kina mama, yuko pale mwenyekiti Mama Shamim Khani, ana organize vizuri, wanachapa kazi vizuri, hata wanawake wanakuwa na maadili mazuri. Jumuiya ya vijana kuna Bwana Pembe pale, hatimaye vijana wa Kiislamu, yani anachapa kazi vizuri, anatoa maelekezo vizuri, na vijana wa Kiislamu kuanzia mkoani mpaka hata katika wilaya kidogo, maadili yanapatikana patikana, wanajitambua. Sio zamani walikuwa hawajitambui. Hizi zote ni nguvu za Mufti na baraza lake. Zamani kulikuwa hakuna vitu kama hivi, lakini leo alhamdulillahi rabbil alamin.
Awali uliwataja wakongwe, waanzilishi, wazee, mufti wa zamani, makatibu, wenye viti, mashehe wa mikoa na wilaya, washauri, wajumbe wa baraza la mashehe, wajumbe wa kamati gani gani huko nyuma na kadhalika. Kwa hivyo yote utakuwa na la kusema kuhusiana na hao.
Mufti mwenyewe naye anasema tusishughulike kuwalaumu wale waliopita. Sisi ndo tunatakiwa sasa tufanye yetu, kwa sababu wale wameshapita, na tusiwasahau kuwaombea dua, kwa sababu wao nao walikuwa katika kipindi kigumu sana kwa watu ambao wasiokuwa wanajielewa au wasioielewa BAKWATA nini maana yake, wakitafsiri hovyo hovyo. Kwa hiyo wao wameilea hii BAKWATA mpaka imefikia kipindi kashika Sheikh Abubakar Zuberi Sama, mufti na doktori wa Tanzania. Kwa hiyo kila tukikaa tuwaombee dua, wana mema yao walioyafanya, na moja ni kubwa kuifanya BAKWATA iwepo mpaka leo, vinginevyo ingikusha sambaratika, na ingisambaratika tusingimpata mufti huyu.
Sayyidi Habibi, nakushukuru sana, lakini wewe ulioamua kutazama video hii adhim, nakushukuru mara mia na mara alfu na zaidi, na nakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa taufiki. Lakini nikukumbushe, huyu alikuwa ni Sheikh Al-Fadhil Sheikh Umar ibn Yahya Ramia Al-Qadiriya kutoka Bagamoyo, mshauri wa mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana Ad-Doktor. Na mwisho nikukumbushe usije ukasahau bwana wewe, mimi naitwa Harith Uthman Kusa Sanda na Hato ibn Mriva al-Bolesi al-Iranji al-Ubayudi al-Usungwi al-Qadiri al-Azhari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.